Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisheni katika tafakari ya somo letu la Injili, ikiwa leo ni Jumanne katika Juma Kuu. Somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 13 aya ya 21 hadi ya 33, ya 36 hadi ya 38. Karibuni. Pale alipokuwa na mitume wake mezani, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, Amini, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palikuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, Uliza, ni nani amtajaye? Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, Ndiye mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa. Akatolea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge, Shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, Uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walidhani kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama, nunua tunavyohitaji kwa sikukuu, au kwamba awape maskini kitu. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge akatoka mara hiyo, nako kulikuwa ni usiku. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, Sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi. Mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, Niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini siwezi kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini, amini nakuambia, jimbi hata wika hata wewe utapokuwa umenikana mara tatu. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, wazo kuu hasa katika Injili yetu ni mwaliko kwetu sote wa kudumisha uhusiano wetu na Mungu pasipo kumsaliti wala kumkana katika mazingira na hali yoyote ile. Kusaliti ni hali ya kwenda kinyume na makubaliano, mkataba au maafikiano juu ya jambo fulani. Wakati kukana ni ile hali ya kushindwa kumshuhudia mwenzako mbele ya watu na hivyo kuwa kinyume naye. Kila palipo na usaliti au kukana, kwa vyovyote vile Kabla yake palikuwepo na umoja, mshikamano, ukaribu au uhusiano fulani wa karibu baina ya msaliti na msalitiwa au mkana na mkano. Haya ni mazingira yanayotangulia kukana au kusaliti. Ni katika mazingira kama hayo ndipo unaweza kuzungumza juu ya usaliti au kukana. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, Yesu anawaambia mitume wake kwamba yuko mmojawapo kati ya mitume wake atakayemsaliti, na huyu siye mwingine ni Yuda Iskariote. Lakini haitoshi, mwishoni mwa Injili yetu Yesu anadokeza kukanwa na Petro. Yuda Iskariote alikuwa tayari kumtoa Bwana wetu Yesu Kristo kwa watesi wake. Yesu alikwisha kufahamu kwamba atasalitiwa na kukanwa na baadhi ya mitume wake. Ndiyo maana sasa aliwataarifu mitume wake kabla hata ya matukio hayo mawili kutukia. Anaruhusu hayo yatokee juu yake ili aweze kutimiza kazi aliyotumwa na Baba ya kuukomboa ulimwengu kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, kwa ubinadamu wetu na hali zetu zilivyo, tendo la kusalitiwa au kukanwa huleta maumivu katika moyo, lakini huleta maumivu zaidi pale unaposalitiwa au kukanwa na mtu wako wa karibu au unayemfahamu. Hilo linaonyeshwa wazi kabisa na mwinjili Mathayo katika sura ile ya 24, 26 aya 24, pale Yesu anapoonya kwamba ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwa mtu yule kama asingalizaliwa. Tukiwa kama Wakristo tumepata kuunganika na Bwana wetu Yesu Kristo katika sakramenti ya ubatizo, hivyo kufanya uhusiano wetu uwe wa karibu zaidi na Mungu. Ni sawa kabisa na uhusiano ule ule uliopo kati ya Yesu na mitume. Ni katika hali ya kwenda kinyume na hali zetu za ubatizo tunakuwa wasaliti wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo nasi pia hatuna budi kuitwa akina Yuda Iskariote au akina Petro. Tunaweza tukawalaumu Yuda na Petro, tusikumbuke kuwa nasi pia tu wasaliti wakubwa, pengine kupita hata mitume hawa wawili, tunapokwenda kinyume na ahadi zetu za ubatizo. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, ili kuepuka kuwa wasaliti na watu tunaomkana Yesu, tunao sasa mwaliko wa kumtambua Yesu Kristo na kushika amri na ahadi zetu za ubatizo kwa njia ya mapendo yasiyo na kipimo na kujiweka mbali na vishawishi mbalimbali vya dhambi. Yafaa kutojiamini sana kwamba kwa nguvu zetu tutaweza, bali tujikabidhi kwa Mungu ili panapotokea na vishawishi mbalimbali iwe rahisi kwetu kuvishinda. Tukumbuke kuwa hata Yuda na Petro walishadokezwa juu ya kumsaliti na kumkana Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini jiulize, kwa nini hawakukumbuka? Hivyo nasi pia tuone kwamba sio jambo dogo kushinda vishawishi na dhambi pasipo msaada wake. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, tuendelee kujiandaa vema kwa sala na toba mbalimbali ili kuondokana na usaliti na hivyo turudishe uhusiano wetu wa karibu na Mwenyezi Mungu na hatimaye tupate kufurahia ufufuko wa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo katika sherehe ya Pasaka tunayosubiri kwa hamu. Niliyekuandalia tafakari ya siku hii ya leo ni mimi Frateli Martin de Porres wa Jimbo Katoliki la Mbinga, mwaka wa pili wa teolojia, Katika seminari ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, Jimbo Kuu la Tabora. Nawatakieni maandalizi mema ya sherehe ya Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo.